Na Baraza la Kitaifa la Idadi ya Watu na Maendeleo leo hii Ijumaa imeripoti ya kwamba idadi ya watu nchini inatarajiwa kuendelea kuongezeka, na hii ni licha ya kiwango cha uzazi nchini kuendelea kupungua kwa miaka kadhaa, huku uwezo wa kupata mimba kwa wanawake katika maeneo ya vijijini ukiwa bado upo juu kuliko ule wa wanawake katika sehemu za mijini. Grace Kuria Kanja na maelezo zaidi.
Kulingana na ripoti hiyo, idadi ya watu nchini Kenya kwa sasa inakadiriwa kuwa milioni 51.5 na itaendelea kuongezeka hadi kufikia milioni 70 ifikapo mwaka 2050. Hii ni kinyume na ripoti inayoonyesha kuendelea kupungua kwa kiwango cha uzazi nchini Kenya kwa miaka mingi, huku ripoti ya KDHS ya mwaka 2022 ikionyesha kuwa uwezo wa kupata mimba nchini umefikia watoto 3.4 kwa kila mwanamke. Wasiwasi umekuwa kwamba hii itasababisha kupungua kwa idadi ya watu. Hata hivyo, makadirio yanaonyesha kuwa idadi ya watu nchini Kenya inatarajiwa kuendelea kuongezeka katika miongo mitano ijayo. Nchini Kenya, vijana wa kati ya umri wa miaka 18 na 34 wanajumuisha takriban asilimia 29 ya jumla ya watu wote. Idadi ya vijana iliongezeka kutoka zaidi ya milioni 3 katika mwaka 1989 hadi zaidi ya milioni 13 katika mwaka 2019 na inakadiriwa kuongezeka hadi zaidi ya milioni 18 ifikapo mwaka 2035. Idadi ya wazee nchini Kenya kwa upande mwingine iliongezeka kwa takriban asilimia 41 kutoka zaidi ya milioni 1 katika mwaka 2009 hadi zaidi ya milioni 2 katika mwaka 2019. Hii ikiashiria kuwa idadi ya wazee ndiyo sehemu inayokuwa kwa kasi zaidi nchini. Wanawake katika maeneo ya vijijini wana kiwango cha juu cha 3.9 cha watoto ikilinganishwa na wale wa mjini walio na uwezo wa watoto 2.8 kwa kila mwanamke. Asilimia ya wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 19 ambao wamewahi kupata mimba ilikuwa ya juu zaidi katika kaunti za Samburu ikiwa ni asilimia 50, Pokot Magharibi asilimia 36 na ya chini kabisa katika kaunti za Nyeri na Nyandarua zikiwa na asilimia 5 kila moja. Katika mwaka wa 2014 kulingana na NCPD, asilimia 58 ya wanawake walioolewa ilikuwa ikitumia njia ya kupanga uzazi ikilinganishwa na asilimia 63 mwaka wa 2022. Grace Kuria Kanja, TV47.
Asante sana.